Wetu, wewe ni baba yetu, wewe uliye juu sana, ninakuabudu, ninakutukuza Mfalme mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, wewe uliyeumba mbingu na nchi, ninakuabudu, ninakuheshimu. Naomba Jehova unioshe na damu yako, unitakaze Baba. Naomba utakaze hawa watu wako ambao wananisikiza wakati huu, mawazo yao, roho zao, Mfalme utuoshe na damu yako. Tumetubu dhambi zetu na makosa mbele yako Jehova, utusamehe, ututakaze Mungu wa Israeli, ututakase Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu umetupa nafasi nyingine ya kusikia neno lako Jehova. Uinuliwe milele, utukuke Imanueli. Asante Mungu wa Israeli kwa neno lako, hakuna kama wewe Imanueli. Ninaomba Jehova ukakubali kunena na mimi ili niweze kunena na watu wako. Pia ninaomba ukatufungue masikio ya nje na ya ndani ili tukaweze kusikia neno lako Jehova. Ondoa ugumu kwa roho zetu, kwa mawazo yetu Baba, ondoa uzito, ondoa mambo yenye tumebeba, yenye imetufinyilia, ili neno lako lipate mahali pa kukaa ndani yetu. Ninakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu ukachukue nafasi, unene nasi, maana wewe ni mwalimu. Unene nasi, tufunulie aliyo sirini, na mimi unene nami ili nikaweze kufikia watu wako Baba. Ukiwabariki usiniache, na mimi ukanene na roho yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukachukue nafasi hii, take the stage, oh God, kwa ajili ya utukufu wako Baba, and at the end of the sermon utukufu wote utakuwa ni wako Jehova. Ninajiachilia kwako, unitumie kama vile unaona Baba ya kwamba inakupendeza ukiwa juu mbinguni. Kwa hivyo ninaomba ukafikie kila mmoja wetu wakati huu, I'm not ignorant ya kile shetani anaweza kuwa alipanga kabla Jehova Mungu wangu hata kufika mahali hapa. Nina kwa ajili ya neno lako na kusubiria neno lako, ninapomoa kenye alipanga, ninakikaza, ninakikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba neno lako lisisuiliwe na lolote lile, hata kwa mtandao Baba yangu, ninaomba likapenye likafikie watu wako na njia ya kipekee. Chukua nafasi hii unene nami, unene na watu wako, maana wewe ni Jehova. Ninakualika Baba Yesu, ninakualika Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakualika. Ninaomba presence ya Jehova iwe pamoja nami, iwe pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Siku ya leo basi tunaenda kusikia neno la Mungu, na nimeokoka, Yesu amelinda roho yangu, ninaendelea ndani ya Yesu, ninaendelea ndani yake nikijua ya kwamba aliyeniita ni mwaminifu, atakuwa pamoja nami wakati wote, na ninaamini ya kwamba Jehova atatutendea mambo makuu siku ya leo. Kwa hivyo tunaenda kusikia neno la Mungu, tunaendelea na kusikia yale tulisikia last Sunday, na imekuwa ni continuation ya kutoka kwa maombi. Siku ya leo tena tunaendelea kusikia maana ya kuomba bila kukoma, maana ya kuomba bila kukoma. Na siku ya leo tutaona katika kitabu ya Acts. Acts ni Matendo ya Mitume, Acts, na Kikuyu Atũmwo. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19. Ni refu na nitaelezea hapo mwisho 20 mpaka 25 huko nitaelezea kidogo, nitagusia kidogo, nitapitia kidogo. Na tutaangalia hayo maandiko kwa sababu tulianza kusikia siku ya Sunday ya kwamba katika Mark 10:46-42 tulisikia ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Bartimayo, na alikuwa kipofu, alikuwa amepatiwa majina, alikuwa ananyamazizwa, lakini alipasa sauti. 48, verse 48 in that text, Mark 10:48, ndio tuliona ya kwamba alizidi kuitana. That is, he continued calling upon Jesus kwa sauti, hata wakati alinyamazizwa na ambiwa nyamaza, unamsumbua mwalimu, aliendelea na kuitana, maana alikuwa anajua ni nani anaita. Alikuwa anajua ya kwamba nikimwita Yesu tu anisikie, hii shida yangu itaisha, majina yenye nimepewa itaisha, mahali ninakaa nitahama, nitabadilishwa, nitapokea uponyaji. Naye akapasa sauti, hata ikiwa alikuwa challenge kubwa ni kunyamazizwa na wanafunzi na wale wengine wenye walikuwepo, yeye hakukufa moyo, aliitana, maana.
Wake na akamwita akasema, "Mwiteni." So wale walikuwa na mnyamazisha, ndipo tulisikia siku ya Sunday na ikatu encourage ya kwamba wale walikuwa na kumwambia nyamaza, hawa ndio walitumiwa na Yesu kumuita tena ya kwamba inuka, jipe moyo, anakuita. Wakamuelekeza, wakampeleka kwa Yesu na akaulizwa ungetaka nini? Akasema angependa akapate kuona, na Yesu akamponya kwa ajili ya imani yake. Kwa hivyo tulifikisha hapo siku ya Sunday, na tena Yesu ametuleta pamoja kwa uwezo wake Mungu ametuleta pamoja tena. Kwa nini? Kwa sababu labda kuna watu walinyamazishwa wiki hii na wakashindwa na kuendelea na kuomba. Kuna wengine walisahau hata tulisoma wapi, na kuna wengine wamekufa moyo, kuna wengine hata wameachilia, kuna wengine hawakupractice, hawakufanyiza kazi kenye tulisoma siku ya Sunday. Kuna wengine waliachana na maombi kidogo, na kwa sababu kuna shida kama hizo, ndio maana Jehova ametuleta pamoja siku ya leo. Jehova ametuleta pamoja ili tuweze kusikia tena maana ya kuomba bila kukoma. Nitakuuliza Miriam anisomee Matendo ya Mitume 12:1 to 19.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Samahani, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbiu. Akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuweje Petro na Herode Alipomtafuta asimwone, aliwauliza wale walinzi, akawaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko.
Jehova akubariki. Na Biblia inasema kuhusu mfalme, muite president, mfalme wa Yahudi, na alikuwa anaitwa Herode. Wakati ule tunasikia ya kwamba nitarudia hii ni hadithi, na ninajua kuna yale Jehova atatunenea kuhusu maana ya kuomba bila kukoma. Wakati ule Herode mwenyewe, sijui ni nini ilitokea kwake, ninaona ni kama kiburi hivi, akawa anachukia some Christians, si wote, sana. Anawachukia, anachukia matendo yao, anachukia vile wanahubiri. Haya ni maono yangu. Sasa akaanza kuwainukia, na si kuwainukia wote. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba, ndipo tumesikia ya kwamba alimua. Mstari wa kwanza unasema, napo majira yake ya Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Kulitokea tu jambo akaanza kuchukia Christians, na hii haikuwa ni jambo, ni wakati wa kwanza, kulikuwa na wengine walikuwa wanatenda hivyo. Juu hata ukisoma hapo mbele utamuona Saulo. Kwa hivyo walikuwa wanachukiwa. Na ni wakati nilisoma pale nilikumbuka wakati niliokoka, maana ilikuwa ni kitambo, ni wakati nilimaliza secondary, nilikumbuka hata nilifanya account na ilikuwa very much marketable juu nilikuwa nimeokoka. Ningeenda shule yoyote iko na religion fulani yenye sitataja juu ya wale wananisikia. Nikisema tu mimi ni wa Full Gospel, mimi nimeokoka na ni wa Full Gospel, wasikie tu jina nimeokoka juu hiyo ilikuwa ni tabia yangu. Kwanza ninajitambulisha, ninaitwa fulani, nilikuwa naitwa Sicily Njero, niseme nimeokoka. Unaenda kanisa wapi? Full Gospel. Hiyo interview, na nilikuwa ninakumbuka nienda shule kama tatu hivi na ilikuwa ya religion fulani. Kutoka hapo hata walikuwa nasema hakuna mtu alikuwa na account. Nikumbuka nikajiuliza na ni kwa nini watu wanachukia watu wale ambao wameokoka. Nilikuwa nilisumbuka na nikakumbuka wakati nilikuwa msichana, wakati nilimaliza shule na nikafanya vizuri kwa account, sikupata job kwa sababu tu nimesema nimeokoka. Hiyo tu peke yake ya kwamba utabadilisha shule yetu, utabadilisha sijui. Hata mahali nilienda kwa factory ya kahawa, mwenye chairman naye akasikia nimeokoka, nikaishia hapo. So ilikuwa ni kama wakati huu sasa, na tuliteseka sana wakati huo. Nilikuwa msichana, niliteseka mimi kwa sababu ya hata nikiwa shule niliteseka kusema nimeokoka, na especially kuongea na ndimi. Sasa pia ikawa hivyo kwa wale walikuwa wa mwanzo wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wa mwanzo pia waliteseka hivyo. Mmoja tunasikia alikuwa Yakobo ama na Kiingereza James, ndivyo Kiingereza inasema ni James. Na Herode mwenyewe alichagua wachache, akasema ya kwamba kwa roho yake ya kwamba atawatesa kabisa, na akamua James ama Yakobo akamua. Na wale tena wale wengine sasa walisikia kwamba ameuawa wakafurahia. Biblia yenyewe huwa ninasoma ya Kiingereza ilikuwa inasema ya kwamba labda Herode alikuwa na kujua, aliona watu wameshangilia, wamefurahia kwa sababu ameua James. Ya kwamba aliendelea akasema hata nitamaliza hao wengine. Na this time round akaenda akamuita Peter mwenyewe Petro. Ndipo Biblia inasema na akamkamata akamweka gerezani. Sasa tutakuwa na maswali yenye tutajibu, maswali yenye watu wanakuwa nayo, hata wale wenye wanaomba kama mimi, na tutajibiwa na maandiko siku ya leo, tutapata ufunuo siku ya leo. Basi wakati alikamata Peter, kumbuka pia alikuwa apostle na ndiye alikuwa anaongoza kanisa wakati ule, yeye ndiye aliwachiwa kanisa kama vile sasa niko mbele yenu siku ya leo. Basi wakati naye alikamata na akawekwa gerezani. Kumbuka alianza na James, akaua James. Hakuna mchezo ilikuwa pale. Akaona kumbe watu wanafurahia vile nimeua huyu mwanafunzi mmoja ama mtume. Watu wakafurahia sana, na pia akaenda akakamata Peter ama Petro na akamweka gerezani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Basi Petro akawekwa gerezani. Verse 5 na Kiingereza yangu ya Holy Bible, verse 5 ilikuwa inasema nayo kanisa. Ninafurahia pale, na ndio maana Jehova ametuleta pamoja siku ya leo, na ndio maana ninaendelea kusikia kwamba tunastahili kusikia maana ya kuomba bila kukoma. Tuendelee na kuomba na tutasikia kwa hii text. Basi verse 5 nayo inasema ya kwamba wakati kanisa yote ilisikia ya kwamba James ameuawa na president wao, na pia amekamata Peter amempeleka gerezani, kanisa yote sasa iliungana ikaanza kuomba maombi ya kuomba bila kukoma. Ndio Holy Bible imesema they prayed without ceasing, ni continuous. Wakaomba wakiombea mwili wa Kristo, wakiombea Peter, wakiombea Petro, waliomba. Waliomba, ndipo Biblia inasema waliomba, wakaungana pamoja, waliungana pamoja. Mimi ninasikia ya kwamba hata hii jambo yenye iko, tungekuwa nafasi ya kuambiwa makanisa ama tuambiwe nchi yote, na hii nimerudia mara mbili, at least tuwe na siku fulani inatengwa na wale ambayo wako na mamlaka ya kusema itengwe siku fulani, tuseme wale ambao wameokoka, hata ikiwa labda tutakutana mahali fulani, tuwe na siku fulani fulani, tuseme ni Monday, Wednesday and Friday, tutakuwa tunaombea hii jambo. Ingekuwa imeisha kulingana na hii hadithi ya siku ya leo, ya kwamba kanisa iliungana pamoja, watu wote wa kanisa waliungana pamoja, wakaomba bila kukoma. Ripoti hiyo haikuwa ya furaha. James ameuawa, alikuwa ni mmoja wao, kiongozi wa kanisa. Petro naye ndiye anawaongoza, ndio senior, naye amekamatwa. Na kule watu wanashangilia, tutaona wataomba tena, na hapa kanisa haitafungiwa tena. Basi wakiendelea na maombi, tunasikia hivyo, waliendelea na maombi, waliendelea na maombi. Wakati Petro alikamatwa na akawekwa gerezani, mimi nilikuwa nina swali, tukisoma hiyo hadithi yenye sitarudia kwa sababu ya muda, ya kwamba aliwekewa watu ambao wanamulinda 16 people na ni mtu mmoja. 16 people, walinzi 16, that is watu ambao wanamlinda 16 of them. Soma ni wanne, imeandikwa tu hapo, soma jisomee, sitairudia, nimeisoma, ninajua kenye ninasema. Aliwekwa tena. Sasa kuna walinzi wa geti, wa mlango, hata kwenye hapo kule aliwekwa katikati ya wawili, askari wawili. Sasa alilala katika na amefungwa na minyororo, na si minyororo moja, miwili, mikono, na amelala huu usiku, alilala katikati ya askari wawili, yani walinzi wawili. Biblia inasema ya kwamba alilindwa na watu 16 na ni mtu mmoja. Mpaka nikauliza, kwani Petro alikuwa na nini? Mtu mmoja, si muuaji, si mwizi, na analindwa tu asitoke. Kumbuka upande ule mwingine, kanisa wanaungana pamoja, watu wa kanisa ni kuomba, ni kuomba. This time wakaenda kwa nyumba ya Mariamu, ndivyo inaitwa, na inaonekana alikuwa na nyumba kubwa, ingekaa watu wengi. Thank God hakukuwa na corona. Nao wakaendelea na kuomba, siku wakaendelea na kuomba. Herode na wakati Petro alikamatwa ilikuwa ni wakati wa hii holiday yenye huwa sisi tunasherehekea Good Friday, Easter Monday. Alafu tunasikia ya kwamba alilipwa kutoka tuseme Friday, angojee hiyo holiday ya Pasaka ishe ili ampeleke sasa kwa watu amuue. Usiku huo ninafurahia, mimi huwa ninafurahia nikihubiri message kama hii, maana hata mimi sina njenga ya kwamba upande ule mwingine unasikia hapa huku Petro amewekwa katikati ya watu wawili na amefungwa. Ukiwa umefungwa mikono huwezi ukatembea. Hatuamini kama alikuwa naomba, labda alikuwa naomba kwa roho. Lakini upande ule mwingine watu wamekutana kwa Nyumba ya Mariamu wanaombea Petro, wanaomba Mungu, kumbuka pasta wetu, wanaomba kwa sababu sasa walikuwa wameona James ameuawa. Sasa on Monday ni Petro, tutaachwaje? Waliomba, hawakujiunga pamoja kuongea mambo ya venye James ameuawa, ninafurahia. Hawakujiunga pamoja waongee mambo ya Herode, ati Herode ni mbaya, president wetu ni mbaya, anafanya hiki na kile kingine. Ninataka kuchallenge watu wa kanisa wale ambao tumeokoka, ya kwamba wakati kama huu wa corona sio wakati wetu wa kujiunga pamoja vikundi na vikundi kuongea mambo ya president, kuongea mtu fulani hapo kwa siasa, kuongea mtu fulani ya hatuachilii ati kanisa iendelee. Hatujijui. Tunafunzwa siku ya leo na hii ya dini ya kwamba hao watu wazee wa mama, hatujui hata wasichana by the way walikuweko, tunasikia Roda waliingia kwa nyumba fulani. This time tunajua hatuwezi tukaingia kwa nyumba juu ya keep distance. Waliingia kwa nyumba fulani ya Mariamu, ilikuwa kubwa, ili accommodate watu wengi. Wakaendelea kuomba, nasema usiku huo ndivyo ndio maana nasema siku ya leo ya kwamba wakaendelea kuomba au kuombea jambo lingine, waliombea Petro. Naye kwa rekodi ya Herode anauliza hii Easter itaisha lini? Pasaka itaisha lini? Nimuue huyu mwingine, nichukue mwingine. Hiyo ilikuwa ni mipango ya Herode, ilikuwa ni mipango ya Herode, lakini kulikuwa na mipango ya Mungu. Kwa sababu ya maombi ya kuomba bila kukoma, kuna kile Jehova alitenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Biblia inasema nini? Ya kwamba waliendelea na kuomba, waliendelea na kuomba. Na kuna maswali yenye tutajibu siku ya leo nikimalizia, ya kwamba waliendelea na kuomba, wakaomba. Usiku huo ninaona, usiku yenye ninaona sasa Pasaka inaenda kuisha, Herode akiwa na rekodi yake na watu wake ya kwamba tutaua huo mwingine. Naye Mungu kule juu mbinguni akakutana na chama zake na malaika wakiwa na rekodi yao. Biblia inasema hivyo waliendelea na kuomba. Ujue ya kwamba ni vyema tuendelee na kuomba. Waliendelea na kuomba, naye Mungu akatuma malaika kwa gereza, akatuma malaika akamguza, akampatia instruction. Petro alikuwa anafikiri ni ndoto ama ni maono. Funga mshipi, vaa viatu. Hivyo malaika kwanza, the first time malaika kuingia kwa hiyo gereza, kwa hiyo room. Kumbuka alikuwa katikati ya askari wawili, kuna wengine wako kule kwa milango, 16 of them. Alikuingia kwa room kukawa na mwangaza, ndipo Biblia inasema right, Yesu mwenyewe, hata Yesu mwenyewe alishuka kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amelipwa, amekalishwa na watu 16. Malaika mmoja tu akashuka, presence ya Mungu ikashuka, akatumwa yeye mwenyewe kwa sababu ya maombi, kuomba bila kukoma. Jina la Yesu lipewe sifa. Akashuka akaingia kwa gereza. Na Petro nasikia na ni maono. Ninaomba kuwe na mtu kati yetu siku ya leo, na ni ombi langu ya kwamba atakuwa anaota jambo na inatendeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaota ukipita mitihani na inakuwa ni hivyo, hakuna kuzuiliwa na yeyote. Sasa Petro alikuwa akifikiri kwamba anaota, anapewa instructions. Au na wale ambao wako na bunduki wamelala fofofo. Mungu ni nani? Hivyo ndivyo maombi inafanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na aliyofanya. Mimi ninaona ikiwa walikuwa wamelala upande huu na huu mwingine, na naambiwa hours wakasikia Mungu alileta usingizi, usingizi wa kipekee. Maombi inafanya hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu Biblia inasema ya kwamba akaambiwa sasa tutoke, hata kwenye kulikuwa kumefungwa. Presence ya Mungu ikiingia mahali kumefungwa, maombi inafungua milango. Jina la Yesu lipewe sifa. Maombi inafungua milango. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi nilijengeka na neno la Mungu lenye liko katika hii text yenye tumesoma, ya kwamba walikuwa naenda mlango unafunguka.
Geti inafunguka. Kwa nini usiendelee na kuomba? Hiyo milango yenye imefungwa, ukiendelea na kuomba dada, utakuta ikiwa imefunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Sasa kuna maswali nitarudi. Wacha nirudi nyuma niulize maswali. Sasa ingekuwa ni watu wetu, watu wenye niko nao wakati huu, wangekuwa na maswali. Why only me? Why? Why? Kwa nini James auawe? Petro naye anakombolewa. Kwa nini James auawe? Petro naye anakombolewa? Kuna maswali. Kwa nini? Na watu wengi sana wamepotelea pale, wakijaribu kujiuliza maswali na kujibu vibaya. Why? Why was Peter saved but James was killed? Hawa ni maswali yenye tumekuwa nayo. Hata jiweki hapo, umekuwa na maswali hapo hata wewe mwenyewe. Ni mimi ningejibu niseme ya kwamba life is full of difficulties. Inakuwa na challenges nyingi kabisa kabisa kabisa. Na watu wengi tunaweza kujiuliza, kama tuseme sasa mimi ninakuwa na Mercy and Miriam. Mmoja ajiulize, why me? Why me? Why me? Mimi ninataka kuondoa haya maswali siku ya leo. Sisemi ni wao, nimepeana mfano. Sisemi ni wao. Labda hata ikiwa wako na maswali hata pia watasikia kenye Jehova ameweka kwa roho yangu. Nimeandika hivi questions like this. Kama unakwambia my sister ako hivi na mimi sio hivi, kwa nini? Tumeokoka, tuliomba na fulani, mimi sikupokea, mwingine alipokea. Kwa nini yangu ilidelay? Kwa nini promise yangu haikuwa fulfilled, ya fulani imeharakishwa kwa haraka? Why, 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 why? Nitajibu niseme hivi, God allows suffering and allow delay and allow difficulties, cries to strengthen us. Ana allow. Na ndio maana tunasoma siku ya leo, isipokuwa ni vile kulitendeka, hao watu wangeomba. Isipokuwa ni vile James, hata Petro angeuawa. Juu unajua ni kitu yenye ilitokea ghafla. Vitu za kutokea ghafla, isipokuwa ni neema ya Jehova ikuje. Hata sisi tunastahili kuwa tunaisha, isipokuwa ni Mungu amekuwa upande wetu. Juu mambo mengine yanapangwa na uyajui, yanatokea tu na unang'ang'ana, Mungu anaanza kung'ang'ana nayo. So God allows suffering, difficulties, cries, various to strengthen us and to glorify Him. Mimi nimejibu sasa. Swali yenye umekuwa nayo, hiyo ndiyo jibu yenye nilipewa na Jehova na nikaiandika na Kiingereza, God allow. Mungu anaruhusu kuteseka, mambo magumu, mambo mazito, ili ikuweke nguvu yenye unaona sahihi, yenye unagombea, yenye uko na maswali nayo, ili ikuweke nguvu na itukuse Mungu. Ikiwa tafadhali, ikiwa una condition, na ikiwa utaichukua ikiwa possible, inatendeka kwa wema. Haleluya! Usisahau Romans 8:28. Inatendeka kwa wema. Hii jambo hata ikiwa my brother ako hivi, mtu wa baba moja na mimi niko hivi, my brother aliweza kufanikiwa akawa na kazi nzuri na mimi sikuweza. Kubali tu, ichukue ikiwa ya kwamba hiyo jambo ni mapenzi ya Mungu. Ikiwa positive, hiyo jambo itatukuza Mungu na utajengeka na usiwe na maswali tena. Ni kwa nini tunaona Herode alifurahi siku hiyo vita?
Yetu, hata kwa the whole world, tuendelee na kuomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninasema ya kwamba kuna usiku wa leo, maana ninasikia usiku huo. Nasema usiku wa leo kuna mtu atakutana na Jehova. Mtu ambaye amekuwa amefika mwisho atakutana na Jehova, atatuma malaika wake. Lakini ningependa tuelewe tafadhali, angels, tusiworship angels. Angels ni kutumwa, they are like us. They should not be worshipped. They are God's servants. Wako kama sisi, they are messengers. Tafadhali usiabudu angels. Unajua nini, sipendi kuongea mambo ya angels sana juu ninajua kuna watu wanaitumia vibaya. Yema angani malaika, malaika unasikia mtu anafanya hivi mpaka unamuuliza nini, anasema tu ni malaika. Malaika anaingia ndani kwa mwili. Sasa tafadhali tusitoke nje ya mapenzi ya Mungu, tujue wanatumwa, their messengers. Wanatumwa, wametumwa. Hata kwa Biblia wametumwa sana, hata wengine, kuna wengi wanajua malaika wanawaletea messages, na hiyo ni njia moja, lakini tusiwaabudu. Tafadhali ningependa tujue hivyo, usiabudu angel. An angel is just like you, is like you and is a servant of God. Kwa hivyo usiabudu an angel. Tafadhali, ili tusiende tunakaa kwa magoti tukingojea an angel. Hapana, ni hakuna wakati watu wanaomba kule, hakuna watu wanasema ya kwamba mtumie malaika. Ni Mungu alisikia kilio yake akachagua hiyo ndiyo njia yenye atakomboa Petro nayo. Kwa hivyo ni hiyo ninapeana ikiwa tu ni kitu yenye itatusaidia ili tusiende kukosea tukiendelea na maombi. Biblia inasema nini? Nirudi pale sasa. Ya muhimu, verse 19 inasema wale ambao tunaomba, wacha tusikie 19 kenye inasema. Verse 19 inasema nini? Ya kwamba hapo juu inasema ya kwamba yeye akatolewa nje, verse 18, 17, akatolewa nje na malaika, basi akakombolewa. Walinzi wale 16 waliachwa wakiwa wamelala. Herode naye akafanya nini? Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza walinzi wale, aliuliza wale walinzi aliuliza wamtafute, lakini hawakumuona. Kisha nirudie kidogo, aliuliza kwenye wako na hawakumuona, ndivyo Biblia inasema. Lakini alifanya nini? Biblia inasema ya kwamba vile walimtafuta, walinzi waliulizwa Petro ameenda wapi, na wakamtafuta na hawakumuona. Herode kile alifanya ni kwamba aliita walinzi, the 16 of them, akawaita pamoja. Juu ilikuwa ni sheria yao, according to Romans, ilikuwa ni sheria yao, according to their law, ni kwamba mtu akifungiwa, akiwekwa gerezani na apotee, punishment yake itakuwa ni yako ukiwa mlinzi. Basi aliita walinzi, wakauliza Petro, sasa siku ilifika, the following day, siku sasa ya kuua. Akaulizwa, wakaulizana Petro ameenda wapi? Hakuna mtu anamuona. Wakaitwa wote, the 16 of them. Na ndio maana hata hizi tunatumia back to the sender. Akasema ya kwamba, nasema ni according to the Roman law, ya kwamba ikiwa kuna mfungwa amefungwa apotee gerezani, punishment yake wenye walinzi ndio wanaipokea. Kwa hivyo Petro akaulizia walinzi wote na akawaita na akasema wote wauawe, wote wauawe. Ndivyo Biblia inasema siku ya leo. Akawaita wote na akasema wauawe, maana wamekubali Petro aende, na wakubali walikuwa wamelala. Nilikuwa niko na ufunuo pale ya kwamba tukiendelea na kuomba ya kwamba malaika, Mungu atatuma malaika wake, ataleta jibu. Mungu ataleta jibu. Ni kama sasa tuseme wale ambao tumeokoka tunakimbizwa sana na nguvu za giza na watu ambao wanatuchukia, watu ambao wako na wivu na sisi. Wengi wetu wamefungwa, Mission yao wao wenyewe ndio watapokea kenye kilikuwa ni chetu kikifunguliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo hii neno ni ya kututia moyo, tuendelee na kuomba. Kuna siku inakuja, nasema ya kwamba kuna mtu siku ya leo Rama Sokorobo, nasema kuna mtu siku ya leo atakumbuka kama Petro vile alikumbukwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wale walikuwa wamekufunga usiendelee, wale walikuwa wamekufunga usiendelee maishani, wanakufunga na magonjwa, wamekufunga na aibu. Hiki yenye walikuwa wanakufunga nayo, na naye shetani mwenyewe atairudisha kwao, maana hawakukamilisha mission yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kifungo yenye uko nayo sio permanent. Haleluya! Natangaza corona sio permanent. Jina la Yesu lipewe sifa. Natangaza corona sio permanent. Ikiwa kanisa tutaendelea na kuomba, Jehova atatuma dawa. Jehova atatuma dawa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya! Ninasikia kwamba kuna watu wanafunguliwa leo, kuna watu wataona malaika leo, kuna watu watapokea jibu zao leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nilikuwa ninaomba hata nikiendelea na kuhubiri, watu waanze kufunguliwa, wengine wafunguliwe mawazo, wengine wafunguliwe miguu, iwe ni siku yao ya kukumbukwa. Na usiku wa leo kuna mtu atakumbukwa na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema usiku wa leo ni siku ya kufunguliwa. Ukiona ni hii neno iliwekwa kwa roho yangu, maana nilisikia nikiambiwa mambo ya Petro. So mimi nikaenda kutafuta, hata nikaambiwa ni ya Petro. Kuangalia nikaona ni hiyo, nikaona mstari wa 5 na version ya Holy Bible inasema and the church prayed without ceasing. Nikajua tuko pale. Matokeo yake ilikuwa ni gani? Matokeo mazuri ni kwamba hii watu wakati waliendelea kwa Mariamu, wakati walisikia habari ya Yesu, wakaendelea kuombea Petro bila kukoma. Petro alikombolewa. Hayo ndiyo matokeo mazuri. Wewe ambaye umeendelea na maombi, natangaza kuna kukombolewa kwako siku ya leo. Usikufe moyo, endelea na kuomba, endelea na kuomba, endelea na kuomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Ya kwamba hayo ndiyo matokeo mazuri, ya kwamba wale ambao wanatumia nguvu za giza, hata wale wananisikia wakiwa mbali, tumieni tu, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu. Endelea na kuelea, endelea na kuelea. Ikiwa ni kufunga nisiendelee, itakuwa ni yako. Ni masoko robo, itakuwa ni yako. Maana Mungu ambaye ninaabudu ni Mungu anajibu maombi. Ndio maana tulianza kusema kuna Mungu mbinguni anajibu maombi. Ikiwa alijibu wakati wa Petro, hata wakati wetu wako, Mungu wetu habadiliki. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo mimi nimepatia watu wa shetani kazi, wale ambao wanatumia nguvu za giza, endeleeni, lakini kumbuka hiyo ni yenu. Kumbuka hiyo, as long as unaomba Mungu aliye juu mbinguni, Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, ikiwa ni yeye ninaomba, atatumana. Uri mamasia, nasema atatumana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nasikia kwamba kunaye siku ya leo unapoendelea na kuongea, watasikia utofauti siku ya leo, watakutana na malaika wa Mungu, watapata jibu yao. Ramamasokorobo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usitishwe tena na waganga, usitishwe na wachawi. Ikiwa kuna mtu amekupangia jambo, acha ipange tu, kumbe ni yake. Ikiwa umejua siri ya maombi, ikiwa umejua siri ya maombi, maombi ndiyo inamaliza uchawi, maombi ndiyo inamaliza uchawi, maombi ndiyo inafungua watu gerezani. Ikiwa kuna mtu amefungwa siku ya leo, kwa uweza Kristo aliyonipa, natangaza amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amefunguliwa. Na ikiwa uko pale, ningependa usikie sauti, usikie sauti, usikie presence ya Jehova, useme ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningependa kumalizia na kusema, nimesema matokeo mazuri ni kwamba vile kanisa iliendelea na kuomba, Petro alifunguliwa. Malaika hakugusa minyororo. Hakuna mtu atakugusa. I thank God maana kuna corona. Hakuna kuguswa akikuja hapa mbele, inua mikono. Malaika anakukuta nguvu za Jehova za ukombozi Kukuta mahali huko, hata mwenye ananisikia saa hii, hata ikiwa kwa kitanda labda ako pale kwa sababu ya corona, akiamini atapokea ukombozi, atakombolewa, atapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ni kuamini, jambo ni kuamini, jambo nasema ni kuamini. Tuendelee na kuomba. I wish ningekuwa mimi ni wewe. Ikiwa nilikuwa naomba siku tatu, ningeenda ile, ningeendelea na kuomba. Tujue hiyo siri ya maombi. Mimi sitishwi na uchawi. Hata ukienda kwa geti ya kanisa, ama uweke kwa milango, ama ulete pesa zikiwa zimerogwa, ujue hiyo ni yako, mission hiyo ni yako, mission hiyo ni yako. Wakati Jehova atasema enda umufungue, upande ule mwingine assignment yenye umepewa, maana ukitumisha naye mwenye alikupe atakasirika, aseme kipimo ni ile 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 ile. Kwa hivyo enda utupe uchawi wako, maana Jehova anakujua watu wa Mungu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hatutakoma, tutaendelea na kuomba, tutaendelea na kuomba hata tukiwa kwa nyumba zetu, tutaendelea kuomba na kuobserve rules zenye tumepewa na serikali, na ninajua kuna Mungu anasikia maombi. Haleluya! Kuna Mungu. Sijui, I wish ningekuwa mimi ni wewe, ningeendelea mpaka siku moja nitakapoamka nione, kumbe ninaendelea. Mikono yangu ilikuwa imefungwa nisiendelee na biashara, kumbe ninaendelea. Miguu yangu ilikuwa imefungwa nisiendelee, kumbe ninatembea. Mpaka upande ule mwingine inaendelea back to the sender. Back to the sender, inaingia ndani. Kile ulikuwa umenipangia kile ni yako yako. Kwa hivyo wale ambao wanatumia nguvu za giza wajue ya kwamba Mungu wetu anasikia maombi. Mungu wetu anasikia kilio cha watu wake. Mungu wetu anasikia kenye tunaomba. Tusikufe moyo wapendwa, tuendelee na kuomba. Kuna Mungu anajibu maombi. Biblia inasema nini? Nikimalizia pale mwisho, nikimalizia, Biblia inasema sasa hapa ni challenge kwa wale ambao tunaomba. Challenge wote tuchallenge na ni vyema na tukubali ya kwamba wakati Petro alitolewa hata nje ya gate na malaika, alienda moja kwa moja, ni kama alikuwa na kuna mahali walikuwa nakutana of course, akaenda moja kwa moja na alikuwa amewafunza kuomba mpaka kwa Mariamu. Mariamu, sorry. Vile alifunga mlango hivi, tunasikia ni mfanyikazi msichana, akauliza ni nani? Akasema ni Petro. Na ni usiku, usiku huyo. Ai, nasikia kabisa kuna mtu anaelewa kenye ninasikia ya kwamba usiku wa leo mayango robotia. Usiku ya leo kuna mtu anaenda kufunguliwa. Ya kwamba lakini sikiza hawa wenye walikuwa naomba, na ninajua wengi wetu tuko hivyo, kwa hivyo tutoke pale. Wakati Petro aliingia, sasa ni jibu, maombi tayari imejibiwa. Ni nani? Nilikuwa ninasikia kama majilisi baridi. Julieni naikata pale kwa gate. Ni nani? Ni Petro. Ni apostle that is. Mtu huyu msichana, karibu nimwite mtoto, alifurahia juu alimjua ni nani. Alimjua Mungu amesikia maombi. Juu ya protocol akaenda kuambia kwa wale sasa wakubwa kubwa. Ni Petro. Haya, mwenda wa simu. Mwenda wa simu. Petro nini hatoki kwa jela? Unajua Herode ni nani? Hatoki kwa unaomba. Sasa nilikuwa nauliza unaombea nini? Ombi ilikuwa ni ya nini? Petro tena. Sijui kwa nini sasa kumekuwa na several Sundays nina demonstrate na hapa pisha, ni kumaanisha kuna watu wengi sana Jehova amewatembelea, amewatembelea usiku mchana wakiomba, lakini hawajakufunguliwa. Ukiona imeripitiwa hivyo, karibu ile text kama tatu hivi, ukiona ikiripitiwa hivyo ni kumaanisha kuna wengi sana Yesu akileta jibu wanaendelea na kuomba, bado hawajajua kama maombi yao ilijibiwa. Kuna Mungu mbinguni. Basi hebu kwa sauti kubwa, basi kuna Mungu mbinguni, kwa sauti kubwa, simama. Kuna Mungu kwa sauti kubwa. Kuna Mungu mbinguni.
Asikiaye maombi yetu. Kuna Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Anakuja. Tutofautishe vile Mungu anabisha akitaka kuongea na wewe na vile mtu wa kawaida anabisha mlango, labda akitaka sufi fungue geti kule, kwani ndio mnafanya hivyo? Lazima siku ya leo tupeleke level ingine ya kujua wakati tumeletewa jibu. Maana watu wengi sana wanaendelea na kuomba na kuomba na kuomba, walijibiwa kitambo, wanaendelea na kuitisha. Mungu akija wanamuita shetani. Usikie anaitwa mwenda wazimu, wewe lazima uwe mwenda wazimu. Hiyo kichwa yako si nzuri. Hapana, ni yeye. Nafurahia huyu msichana. Ni msichana anaelewa aposto, anamjua ni yeye, anajua ni wakati wa kupokea jibu. Haleluya! Anajua ni wakati wa kushukuru, sio kuomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye wakaenda mpaka sasa wakaamini. Sasa wengi wetu ni kumaanisha ya kwamba tumefika mahali tumeomba, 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 na sababu ni kwa sababu hatumpatii nafasi tusikie. Ni kuomba unaenda zako, ni kuomba umpatie nafasi. Alijibu maombi kitambo sana. Sasa ni wakati wako ukiwa kwa maombi ya kushukuru. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo hiyo shida ndiyo yenye tuko nayo. Hiyo ndiyo shida ya watu wengi ambaye ni intercessors. Watu wengi. Ndio watusaidie siku ya leo. Ninajua hiyo ni ya wa intercessors, wacha ni ya kila mmoja wetu ili tuelewe siku ya leo ya kwamba kuna maana ya kuendelea kuomba bila kukoma. Kwa sababu gani? Nasema nirudie. Good result ni kwamba kulingana na hii text, Petro hakuuawa, alifunguliwa, alikombolewa. Na wewe ukiendelea na kuomba utakombolewa. Na wengi wetu wamekombolewa tayari. Ukiendelea na kuomba Mungu atakufungua. Wachawi hawezi kukumaliza, Mungu wetu ako na uwezo, tujue hivyo. Lakini ikiwa tutachokea huko katikati, tuwe discouraged, maana discouragement ni nyingi, challenges ni nyingi. Tukiona labda wenye tulikuwa tuna wenye ulikuwa unaona ya kwamba this person is very holy, ame backslide, tena wewe una backslide, alafu unaanza kuenda sasa kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana labda mwenye ulikuwa unaona ya kwamba huyu ni very holy, hawezi akaongea uongo. Ukisikia ameongea uongo, hawezi anze kuongea uongo, basi hautakombolewa. Kwa hivyo ningependa tujue tukiendelea na kuomba ya kwamba tunastahili kujua ya kwamba Mungu wetu anajibu maombi. Tuelewe hivyo. Mungu wetu anajibu maombi kama vile alijibu wakati wa Petro. Tujue Mungu wetu anajibu maombi. Kila mmoja wetu ajue hivyo. Hata ukiomba amini ya kwamba Mungu wetu anajibu maombi. Tujue ya kwamba kila wakati tukiomba Mungu anafungua njia. Kila wakati tukiomba tunaomba tukiamini ya kwamba ninaomba nikiwa nimefungwa, lakini kuna Mungu ambaye anajibu maombi na atanifungua. Tunaamini na kuendelea. Usikufe moyo, usikufe moyo, usikufe moyo. Ningeomba tuwe alert. Mungu akileta jibu, usimuite shetani. Tuwe alert. Mungu akileta jibu na tunasikia in the spirit, hiyo jambo imeisha. Hata tunanena in our spirit. Vile alitupe mwelekezo wa kuomba, anatunenea tena, it is over. It is over. And I declare to some of you, it is over. And I declare again, it is over. Kwa hivyo uchukue maombi ya kushukuru, kushukuru. Hivyo ndivyo Jehova alikuwa ananihimiza siku ya leo niongee, na ninajua ya kwamba Jehova atatenda mambo makuu siku ya leo, maana yeye ni Jehova. Kwa hivyo tuendelee na kuomba hata siku ya leo, tuendelee na kuomba. Tunaona ya kwamba Herode mwishowe pale mwisho sasa, nilisema nitasema that is verse ya mwisho kabisa, that is 20 to 25 in the same book, Acts 12, 20 to 25. Herode mara ya mwisho alikufa. Yes. Sisemi tuombee watu wakufe, hiyo ni mambo ya Mungu. Sisemi hata mimi sipendi atoa. Lakini usiende kwa maombi uombee Mungu akufe. Hapana, hiyo sio kazi yako. Pale mwisho, kwa sababu ya kutesa watu wa Mungu, kulitokea jambo tu, kukatokea jambo, mwisho wake akakufa. Kwa hivyo ningeomba tafadhali wale ambao wananisikiza wanaendelea kufunga watu kule nje, wanaendelea kufunga watu kule nje, ujue ya kwamba kuna Mungu anajibu maombi.
Maombi na anasikia. Na wewe ambaye umefungwa na unaendelea kuombea jambo na unaona ya kwamba haina jibu, endelea kuomba. Tumesikia kwamba Mungu atakumana, Mungu ataleta jibu yako, na ni siku ya leo. Nasema ni siku ya leo. Mungu atapeana jibu siku ya leo. Kuna watu wamekombolewa siku ya leo, na ikiwa uko katikati yetu na umekaa ukiwa umefungwa, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu ako na laana anatangaza haina nguvu tena, nimekubariki uendelee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ningependa tusimame tu tuombe. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe. You are the Lion of Judah and you have broken our chains zenye tulikuwa tumefungwa nazo na walogi na wachawi. Na ninaomba Jehova, hata kenye kiko katika nchi yetu, wengi wetu ninajua tumekufa moyo. Jehova, ninaomba that you may revive us again. Wale ambaye ni wa kanisa, wale ambaye tumeokoka, the disciples, tusaidie Baba tena kuinuka na kuendelea na kuomba, tukijua kuna Mungu anajibu maombi. Mungu wangu, ninaombea wale ambaye wamenisikiza leo ya kwamba ikiwa kuna mmoja amefungwa siku ya leo, aamini na apokee ukombozi na apokee kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Baba yangu, kwa sababu ya hii jambo yenye imetufanya tukae venye tulivyo. Mungu wangu, ninaomba ukubali, Mungu wa Israeli, Baba wa mbinguni, kumaliza hii korona katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye anajibu